Naitwa Enoch Bwigane, ni afisa uhusiano wa TPA. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, niwakaribishe makao makuu ya TPA. Kimsingi mnafahamu fika kwamba dunia nzima wiki ya pili ya mwezi wa 10 inaanzia na Jumatatu yake kuanzia tarehe 7 kama ilivyoanza jana hadi tarehe 11 siku ya Ijumaa tunaadhimisha wiki ya huduma kwa mteja duniani kote. Nasi kama TPA ambao tuna serve makundi matatu katika jamii, tuna serve mteja, tuna mserve mdau pamoja na kumserve mwananchi kwa jumla yake, yani public. Tunaadhimisha wiki hii kwa kufanya masuala mbalimbali ya kumjulisha mteja wetu namna gani ambavyo tumejipanga kuendelea kumhudumia kwa kiwango cha hali ya juu. Jambo la msingi, kupitia bandari za TPA, mteja anatarajia kupata huduma kwa kusafirisha shehena yake kama ni kuimport ama kuexport kwa wakati mwafaka, yani kwa haraka, akiwa na uhakika wa usalama na efficiency kwa mzigo wake. Tunaishukuru serikali imefanya maboresho makubwa kwa kutoa fedha kupitia TPA. Bandari ya Dar miradi mingi imefanyika, mradi wa BGMP umefanyika awamu ya kwanza na kwenda awamu ya pili, maboresho ikiwemo ya gati, maboresho ya vifaa vya kisasa, teknolojia ya uhakika, lakini pia la muhimu zaidi ni kuwa na mfumo wa single window wa kuunganisha mawasiliano ya utoaji huduma kati ya TPA na wadau wengine wakiwemo wadau kama TRA. Maana kwenye kukusanya revenue ama mapato ya nchi, ukiunganisha mifumo unakuwa na uhakika mapato kwa 100%. Lakini pia tunahudumia shoroba kupitia nchi zetu mbalimbali. Kwa mfano, hivi karibuni Mheshimiwa Rais ameweka jiwe la msingi la usanifu na ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay kwa thamani ya shilingi bilioni 81, bandari ambayo itakamilika kwa miezi 24, na tunategemea bandari hiyo itasaidia kwenye kusave soko la nchi za Malawi, nchi ya Zambia, upande wa mashariki mwa Zambia pamoja na Msumbiji kwa jumla wake. Nini maana yake? Ni kwamba bandari ya Mbamba Bay ikikamilika kwenye kumhudumia mteja wetu, inafanya mteja ambaye anatumia bandari ya Dar es Salaam kusafirisha shehena yake kwenda Malawi kwa mfano, ambapo ni zaidi ya kilomita 1000 na kitu, ataokoa kilomita zaidi ya 400 na kitu kwa kutumia bandari ya Mbamba Bay, tofauti na umbali ambao anatumia hapa kupita Central Corridor kuelekea Mbeya na kuvuka kuelekea nchi ya Malawi. Lakini maana yake ni kwamba bandari ya Dar es Salaam itapunguziwa msongamano wake, maana mzigo unakwenda Malawi hapa bandari ya Dar hautoshuka, utapita moja kwa moja hadi bandari ya Mtwara. Pale pia utapakiwa kwenye malori kuelekea Mbamba Bay kupitia Songea, na hatimaye utaingia kwenye ferry wagon ambayo inabeba gari, yani meli ambayo inabeba gari kama ilivyo bila kushusha mzigo ama shehena kuelekea upande wa pili wa Malawi. Unajenga diplomasia ya kiuchumi, ushirikiano baina ya nchi na nchi, lakini pia unapunguza gharama kubwa sana za kuhudumia shehena kwa mteja yoyote yule. Kwa hivyo bandari ya Dar itapunguziwa msongamano uliopo, lakini pia itaongeza chachu na ufanisi wa bandari ya Mtwara ambayo serikali imejenga kwa gharama kubwa, bilioni za shilingi kwa miradi mikubwa, vifaa kama SSG na vinginevyo, lakini pia kuongeza gati. Lakini pia kwa mteja ambaye anatumia ushoroba wa kaskazini kule Tanga, bandari kwa zaidi ya bilioni 421 imekamilika awamu ya kwanza. Kuna mipango madhubuti ya kujenga jet oil kule katika bandari ya Tanga, lakini pia kuna mipango ya kuongeza gati pia katika bandari ya Tanga. Yote ni kumfikia mteja anayetumia bandari za Tanzania kwa njia yoyote ile. Akitumia ushoroba wa kati tumfikie kirahisi kwa usalama na uhakika. Akitumia ushoroba wa kaskazini bandari ya Tanga vile vile, akitumia pia ushoroba wa Mtwara vile vile. Lakini pia mmesikia juu serikali imeingia mkataba wa maboresho makubwa ya reli ya Tazara. Reli ya Tazara pia ipo katika Central Corridor. Maana unapozungumzia ushoroba wa kati ni reli ya Tazara pamoja na reli ya kati pamoja na barabara pia ambayo inapita kwenye mikoa ambayo inaelekea nchi jirani ambayo tunazihudumia. Kwa hivyo kipekee TPA tunahakikishia wateja wetu kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya huduma kwa mteja inayozungumza vyema kwamba ni above and beyond. Sisi kama TPA tuko tayari kwenda above and beyond kumhudumia mteja wetu, kumserve mteja wetu apate huduma ya shehena yake aidha inaingia ama kutoka kwa urahisi, uhakika, usalama na kwa wakati. Ndio maana miradi mingi ambayo inafanyika, kwa mfano tungepata muda tungefika kule kwenye farm tank ambayo itakuwa ni wiki ijayo, miradi ambayo serikali inaweka fedha nyingi sana zaidi ya bilioni 600 ili kutoa huduma wa shehena mbalimbali. Shehena ambayo inazungumzia mafuta ni shehena, abiria ni shehena na shehena nyinginezo pia. Lakini kwa leo kwa sababu ni wiki ya huduma ya mteja, kipekee tunaomba tuwaambie Watanzania kwamba TPA tupo tayari kukusave wewe mteja wetu, tunakuhudumia kwa uhakika, usalama wa shehena yako na kwa muda mwafaka. Kipekee maboresho yaliyofanyika yamepunguza pia hata muda wa kuhudumia shehena mbalimbali.
Kutoka siku 10 mpaka siku 8, siku 8 mpaka siku 4, wengine mpaka siku 3. Kwa mfano shehena ya mafuta, mradi wa farm tank matenki 15 ambayo ina save zaidi ya cubic meters 400,000 za mafuta. Unazungumzia kila tenki moja tuna save cubic meter 30,000. Mradi ukikamilika ule utasaidia sana kuongeza revenue, mapato ya nchi, lakini pia kupunguza muda wa kuhudumia shehena mafuta kutoka siku 8 mpaka 7 hadi kufikia siku 4 mpaka siku 3. Kwa hivyo wateja wetu tunawapenda, tunawathamini, tunaomba muendelee kutumia bandari za TPA ambazo zipo katika mwambao wa bahari, kuzungumzia Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, lakini pia katika mwambao wa bandari za maziwa kule Tanganyika, Nyasa pamoja na Victoria.
Lubumbashi, lakini pia tuna ofisi mji wa Kolwezi kwa ajili ya shehena inayotoka kule Kongo. Lakini pia Uganda tuna ofisi, Rwanda, Burundi, taja nchi zote zile, Zimbabwe, Malawi, Zambia. Sisi kama TPA hatufanyi kazi peke yetu, tuna stakeholders ama wadau wetu zaidi ya 34 ambao tunashirikiana nao, ambao mdau mkubwa pale ni Mamlaka ya Mapato Tanzania na wengine wanafuatia hapa chini. Kwa mfano, kwa shehena ambayo inakwenda nje ya nchi, dhamana kuu ya TPA ni kupakia na kupakua shehena yako ikufikie kwa njia rahisi, lakini mwenye dhamana mapato ni TRA. TRA kisheria hawezi kukusanya kodi kwa mzigo ambao unapita kwenda nchi ya nje, yaani kodi inaishia kwa mzigo wa ndani. TPA ikishachukua dhamana yake ambayo ni tunaita wharfage, tozo za matumizi ya miundombinu ya bandari, mzigo ukapita kwenda nje ya nchi. Siku hizi teknolojia inaruhusu sana, kwa sababu mteja zamani alikuwa na malalamiko juu ya upotevu wa shehena. Kwa mfano, kwenye swala zima la ukwepaji kodi, wajanja wajanja wachache walikuwa wakichukua mzigo hapa, mzigo ambao unaonekana ni transit cargo, unapita kwenda nchi nyingine, lakini ukishika hapa katikati ya Morogoro mbele mbele hapo mzigo unafaulishwa. Kama kunakuwa na dumping place, unabwanga sehemu afu tunakosa kodi kama taifa. Teknolojia sasa hivi inaturuhusu kuwa na vifaa vya kisasa vya kumonitor mzigo kuanzia pointi ya kwanza hadi pointi ya mwisho. Ina maana kwanza uchepushaji wa mzigo ili kukopa kodi haiwezekani. Usalama wa shehena ya mzigo inapokwenda kwa mteja ambaye anatumia bandari za Tanzania pia ni usalama wa 100%. Kabla ya kuwa na teknolojia hiyo, ilikuwa ni rahisi mteja kuweza kuibiwa mali yake. Mali inaenda Kongo, haifiki, inaishia njiani. Sasa wateja wetu wote tumeshawaambia milango yetu sasa hivi iko wazi, njia za mawasiliano ziko wazi, uhakika wa usalama wa mzigo wake kushirikiana na wadau wetu wakiwemo pia jeshi la polisi, vyombo vya ulinzi na usalama ni wa 100%. Lakini pia matumizi ya kidijiti na teknolojia ya kisasa. Sasa hivi unaweza ukafanya huduma, kupata huduma ya TPA sio mpaka ufike ofisini, hata kwa kutumia tu njia ya kidijitali kwenye website ya TPA, kupitia kwenye application ama app ya TPA, unaagiza mzigo wako ukiwa umekaa sebuleni kwako na unaona kabisa movement ya shehena yako kuanzia inakotoka hadi inakofikia, usalama wake ukoje. Kwa hivyo tuwahakikishie wateja ambao waliondoka, wengi kwa asilimia kubwa wanarejea, kwa sababu serikali imetoa fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha bandari zetu. Uboreshaji wa bandari, uwekezaji unaofanywa na serikali, miradi mikubwa ikifanyika ikiwemo kuleta vifaa vya kisasa na usalama wa uhakika. Hapa tu bandari ya Dar kuna zaidi ya kamera 500 zimefungwa kwa ajili ya kuhakikisha usalama unakuwepo. Kwa asilimia kubwa, kama unachagua a port of choice kwa ajili ya wewe kuhudumiwa na usalama wa shehena yako, hamna nyingine zaidi ya bandari ya Dar es Salaam. Kwa hivyo wateja wetu tunahakikishia usalama wa mizigo yao. Tumechukua hatua kubwa na madhubuti kwa kushirikiana na wadau wetu ili kuhakikisha kwamba mzigo unakomfikia mteja unafika kwa usalama, uhakika na kwa wakati.
Kwa majina naitwa Hassan Saidi Ngaugia. Ni mfanyakazi wa Simba Clearing au Simba Logistics. Nimekuwa ni mdau au mteja wa TPA kwa muda mrefu sasa. Nina experience zaidi ya miaka 15 au 17 katika hii field na nimekuwa mteja wa TPA kwa muda wote huo. Kwa hiyo nashukuru katika hii wiki ya huduma kwa wateja tunafurahishwa au tunaridhishwa na utendaji na customer service tunaopokea kwa TPA katika shughuli zetu hizi za clearing and forwarding tunazozifanya katika aspects ya importation na exportation kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuwa served na tumekuwa satisfied na TPA kwa kipindi hicho chote. Sisi kama ma custom sergeant tumekuwa wadau muhimu sana ku make sure sasa ili gurudumu la importation na exportation ya vitu hapa kwetu Tanzania inakaa katika sehemu salama. Kwa hiyo yeah, tumeridhishwa na huduma ya TPA katika wiki hii ya Custom Service Week na tunaridhia, na katika kuongezea nadhani kuna maboresho yamefanyika TPA katika mfumo. Tunaweza kuaccess mifumo ambayo ni mifumo ni rafiki. Tunapata huduma katika mfumo. Kama vitu hatuvielewi tunakuja direct hapa katika ofisi zao.
Na tunahudumiwa pia. Kwa hiyo tunaridhishwa na hii service tunayoipata hapa TPA.